Mtazamaji, ni Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Julai, ambapo ni siku 30 zilizosalia kwa Wakenya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ambao ni tarehe kama ya leo mwezi ujao wa Agosti. Hata hivyo, Wakenya wameamkia msiba wa taifa baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya jamii na vyombo vya habari kwamba waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiserry ameaga dunia. Msiba huo umewashtua Wakenya ikizingatiwa kwamba marehemu Waziri Nkaiserry alikuwa buheri wa afya hapo jana alipojumuika na Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine kwenye mkutano wa maombi ya amani katika bustani ya Uhuru. Kifo cha Meja Jenerali Nkaiserry kimewaleta pamoja Wakenya kwenye maombolezo. Hujambo na karibu, jina langu ni Mary Kilobi. Taifa la muomboleza waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiserry aliyefariki ghafla usiku wa kuamkia leo. Viongozi wa Wakenya kote nchini waendelea kutuma risala zao kutokana na kifo cha waziri Joseph Nkaiserry. Wenyeji huko Ngong wavamia ardhi ya serikali kuwalisha mifugo wao. Mtazamaji, viongozi mbalimbali wametoa risala za rambirambi kwa jamaa, ndugu na marafiki wa mwenda zake Joseph Nkaiserry ambaye alifia katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi. Baadhi ya viongozi waliohojiwa walisema kwamba chanzo cha kifo hicho kinatakiwa kuchunguzwa. Inasemekana Nkaiserry alianguka jana nyumbani na alipopelekwa hospitalini akafariki akiwa huko. Polisi wanafanya uchunguzi kuhusiana na kifo chake. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Na mgombea wa urais wa muungano wa NASA Raila Odinga ametoa risala za rambirambi akiwa na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka wakiwa pwani ya Kenya. Wamewataka Wakenya kuwa watulivu wakati huu wa msiba wa Nkaiserry na kusema kwamba ni pigo kubwa mno kwa taifa la Kenya.
With him. As a member of parliament, he was a sportsman. As you know, he has been participating in Lewa Downs Marathon on a yearly basis. But his other passion was small arms. And I made him the assistant minister for defense. And he served very diligently. And he was a member of the international community fighting against proliferation of small arms and how they can be controlled as a way of trying to control international terrorism. So he has used his knowledge and expertise in the service of this country. And therefore, in that regard, we all condole with his family, with members of his community, as Kenyans for his loss.
But Prime Minister, Nkaiserry leaves the country at a critical juncture and everyone is talking about the elections. And in the interim, Matiang'i has been given to hold brief for the docket. What do you think about this?
Well, this is, of course, a critical time in terms of security dockets, and I've seen that Matiang'i has been appointed. But what shocked me or surprised me is that before they even sent messages of condolence, the first action was to appoint somebody in an acting capacity. My view, that is doing things upside down. Well, the Jubilee is a government. They can appoint whoever they want to appoint in a docket. What we want as Kenyans is to see free, fair, and transparent elections. We really don't want this scarecrowing.
Which will actually scare people from exercising their democratic right to vote.
Na Rais Uhuru Kenyatta ameeleza masikitiko yake kutokana na kifo cha aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaiserry. Rais Kenyatta amesema kwamba Nkaiserry alikuwa mchapakazi aliyekuwa na bidii ya mchwa kazini. Hii ni kauli ya Rais Kenyatta.
I call on Kenyans from across the political divide to mourn in peace and to uphold his singular mission of a peaceful, united Kenya. More details will be given out in the due course of the day as to the circumstances of this unfortunate and untimely death. But even as we wait for those results of the postmortem so that we can all properly understand the cause of death, I ask Kenyans to be calm. I ask Kenyans to be united. Let me at this point, because this untimely death also comes at a critical time in Kenya's history as we approach a general election. We have also had the opportunity to have a National Security Council meeting this morning to assess the security situation in the country. And I wish to take this opportunity to reassure all Kenyans that our nation is secure and that our security forces are doing everything they can to ensure that our nation's borders and our people are secure.
Baada ya kifo cha waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaiserry, Rais Uhuru Kenyatta amemteua waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kuwa kaimu waziri wa usalama wa kitaifa. Rais Kenyatta amesema kwamba amefanya hivyo ili kuziba pengo lolote wakati huu ambapo Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao na usalama unahitajika kuimarishwa kila wakati.
We have had an unfortunate incident this morning that we are currently assessing and addressing. But I take this opportunity to inform our Kenyans that there shall be no vacuum in securing our country. I have taken this morning the decision to appoint Dr. Fred Matiang'i as the acting Minister for Internal Security to ensure that there is no vacuum. I wish to assure Kenyans and all our friends of good faith that Kenya is secure, and I wish to take this opportunity also to let those who would wish to see a destabilized Kenya, an unsettled Kenya, that we are strong and we are ready. May God bless this beautiful country of Kenya, our people, and may God give our friend and colleague.
Nyumbani kwa Joseph Nkaiserry huko Ilbisil katika kaunti ya Kajiado, wakazi wameshangazwa na kifo hicho, baadhi wakidai kwamba walimwona Nkaiserry katika hafla ya maombi ambayo ilihudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta katika bustani ya Uhuru.
Tumesikitika sana na bado tuko katika hali ya mshangao, sababu ni jana tu tulikuwa tunaona hata alikuwa maombi, afya njema. Bado tunawaambia serikali wajue kwanza kiini ya kifo chake. Tukiwa Wamasai, watoto wanalia. Kulikuwa na harambee ilipangwa jana ya basari huko Ng'atataek, watu wameshajiandaa, lakini imekuwa husuni. Kwa hivyo sina mengi, hata husuni haiwezi kunipa.
Baba yetu Nkaiserry wanapenda jamii ya Masai na kuna kwamba kuna uchungu sana ya mzee Nkaiserry umepoteza leo. Tunasikia uchungu kama watu ya Bisil. Mzee wetu ya Nkaiserry wanajali sisi Masai, wanajali wananchi. Sasa baba zetu unajali sana, baba zetu umepoteza mtu wa maana sana.
Tumeamuka na huzuni kubwa sana, na si Wamasai peke yake, hata sisi wale ambao tunakaa na yeye hapa. Mtu kama mimi ni rafiki yangu kubwa sana na ni ndugu kabisa. Hii mtu tangu aliingia katika hii kiti na tangu alikuwa general, yeye alikuwa ni mtu wa usalama. Kenya mzima ukiona kila mahali yote walikuwa na vita, lakini Masaini hakuna hata kidogo. Na yeye ni mtu ambao anapenda usalama, ni mtu ambao anapenda kutembelea watu wake. Na leo kwanza ametuambia iko harambee ya watoto wetu ambao tunaenda kuchangia pesa na yeye anakuja, lakini Mwenyezi Mungu amempenda na akamchukua.
Viongozi wa eneo la North Rift wakiongozwa na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Eldoret Cornelius Korir pia wameelezea masikitiko yao kutokana na kifo cha Nkaiserry.
Kwanza mimi nataka nipashe pole zangu kwa jamii ya Nkaiserry, kwa jamii ya Wamasaini wote, kwa jamii ya Kenya na pia kwa president wetu, kwa sababu leo tumeamka asubuhi na tukapata sad news, kwa sababu jana tuliona Nkaiserry akiwa kule kwa maombi akiwa sawa.
On my own behalf and on behalf of the people of Uasin Gishu County and on behalf of the county government of Uasin Gishu, we want to say that we have learned with deep sorrow the sudden death of General Nkaiserry, the CS for Interior. I wish to pass a message of condolences to the family, to the children, to the wife, to the people of Kajiado County where General Nkaiserry comes from, and to His Excellency the President for the loss of one of his cabinet secretaries. I also want to say that General Nkaiserry is one cabinet secretary that we've worked well, and he's a man who worked without bias. He's a man who worked without consideration of which political divide you came from. As long as you are a Kenyan, you deserve the service, you would get the service. And as a nation, we are saying we have lost a great leader, particularly in this period where we are going towards a general election. Although we are aware that the government has put in place sufficient security machinery to ensure that the general elections of 8th August are going to be peaceful.
It is sad that we've lost a leader who really cared for Kenyans in terms of their security. I remember when he took over the docket of internal security. Since then, to date, we've seen a lot of improvement in terms of the internal security.
Tumepigwa na mshtuko sana, na mimi kama gavana wa Baringo nimemjua Honorable Nkaiserry kwa muda mrefu. Yeye ni mtu kwanza, ni mtu mcha Mungu. Tulikuwa tunaenda kanisa moja na yeye kule Nairobi kwa miaka mingi, hata kabla ya yeye kuwa waziri. Pili, wakati wa shida ya insecurity katika Baringo County na Kenya kwa ujumla, yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake kwa ujasiri ule unaofaa kwa kiongozi wa security katika Kenya hii.
When we joined the last parliament as young parliamentarians, he used to guide us, having been a senior member of the National Assembly. I know him as a very dedicated public servant.
When the day comes to anybody, does not matter whether one was there before, it comes. Each person has a day to go. Another speculation will be very difficult for me Because I know in the Bible, each person has a day to go. It may coincide with other things which people have speculation, but for us, we know a day comes. It could be a day comes in a different way, but I think this is one of the mysteries of life, because we don't know when we are going and how do we go. We don't know. Nkaiserry did a lot of work for the country. Since he took over the office, there are very few attacks you can count, not like before. So he did this work, and we will miss him. The Kenya will miss him. The work he did, so enormous, and a very dedicated man. He was fully a soldier. And he did also, I'm sure, the security force in this country will miss him, because he was very close to them and he did a lot of work. So we only pray for his soul to rest in peace. But we thank him for the work he did. We'll miss him.
Tumehuzunika sana na tunasema pole. Alikuwa kiongozi mwenye alifanya kazi kwa bidii. Nimefanya kazi na yeye katika bunge from 2008 akiwa assistant minister kwa defense, na amekuwa rafiki ya watu wengi, na tunasema pole sana, na Mungu awafariji familia na awape nguvu.
Wanaomjua wanasema kwamba hutoa sauti ya kijeshi anapokuwa katika mazingira ya kazi. Kadhalika, wapo wanaosema kwamba alikuwa waziri aliyeelewa sana swala zima la usalama na hata Rais Uhuru Kenyatta akaamua kumvua katika kambi ya upinzani. Amewahi kuwa mbunge, waziri msaidizi kabla ya kuwa waziri wa usalama wa kitaifa. Paul Nabiswa anatupa taarifa kuhusu hatua alizopiga Nkaiserry akiwa hadi jana.
Hapa alikuwa akipiga hatua za mwisho mwisho katika hafla ya maombi katika bustani ya Uhuru hapo jana. Katika siku za uhai wake alitia sura ya kazi alipohitajika kufanya hivyo.
CORD leadership, including Raila, Kalonzo, Wetangula, Muthama, Orengo, we are going to arrest them if they break the law.
Vivyo hivyo alikuwa na chembechembe za ucheshi katika mazingira tofauti.
Kutafuta kiti kidogo kama senate ama MP, you need to assert yourself. Ama namna gani? Hapana sema tunapigwa, tunapigana pia.
Nkaiserry aliona dunia kwa miaka 67 na kumbukwa kwa kuhudumu katika jeshi kwa takriban miaka 29. Aliacha mikoba ya jeshi mwaka 2002 alipojiunga katika ulimwengu wa siasa, safari hii akigombea kiti cha eneo bunge la Kajiado ya Kati aliposhinda katika chama cha KANU. Alikuwa mbunge wa KANU wakati huo na akajiunga na kikosi cha Raila Odinga kilichokuwa kikipinga katiba kielelezo mwaka 2005, ambapo upande wa chungwa alikokuwa ulishinda katika kura ya maamuzi na kuaibisha serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki ambaye alikuwa akiongoza safu ya upande wa ndizi.
Hatuwezi kubali kukaa kwa hiyo serikali kama mtu ambaye ametumia ubavu kupiga watu wetu risasi akiwa kwa hiyo serikali. Hatuwezi kubali.
Lakini kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007, Nkaiserry ambaye alipata mafunzo yake ya jeshi nchini Marekani na India alikihama chama cha KANU na kujiunga na ODM ambayo siku hizo mgombea urais alikuwa Raila Odinga.
I, Joseph Kasaine Nkaiserry.
Ukuruba na taaluma yake jeshini ulimfanya kutunikiwa nafasi ya waziri msaidizi wa ulinzi katika bunge la 10. Rais Kenyatta alipochaguliwa mwaka 2003, yamkini alikuwa akifuatilia nyayo za Nkaiserry katika masuala ya usalama na akamteua mwaka 2015 kuwa waziri wa usalama wa kitaifa baada ya visa vya mashambulizi ya kigaidi kukithiri nchini. Alimrithi Joseph Ole Lenku na akahudumu katika wadhifa huo hadi alipokata roho katika hospitali ya Karen mjini Nairobi. Tunasema makiwa au pole kwa familia ya mwenda zake. Paul Nabiswa, KTN News.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali ya kufariki kwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiserry ambaye alifariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Karen. Mtazamaji, kufikia sasa haijabainika wazi ni nini hasa kimesababisha kifo chake, lakini uchunguzi umeshaanza kufanywa. Na cha kusikitisha zaidi mtazamaji ni kwamba mkewe waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiserry ambaye anafahamika kama Helen Nkaiserry amelazwa katika hospitali kutokana na mshtuko kwa alipopata taarifa za kufariki kwa mumewe. Tupate taarifa zaidi.
And this sudden death has robbed us a true leader who have sacrificially given his all to serve this country. And a humble request to the government, to all the agencies. There are a lot of questions that have not yet been answered about his death. And we want to ask all agencies to quickly investigate, to quickly give us an answer of what has happened to General Nkaiserry.
He had a very promising military career, and he decided to leave that position to go and serve the people of Kajiado Central. We know that he has served the people of Kajiado Central and Kajiado County at large, and actually the Maasai community, very, very diligently with all the commitment that he has given to his position.
Coming from a region where that has faced a lot of security issues before he became the Minister for Interior, General Nkaiserry, to a large extent, had made sure that Kenya was safe. And under his leadership, I think the men and women who worked with him, Kenya became more secure in the last 2.5 years or 3 years that he was Minister for Interior.
There is very little we can do as human beings, and what we can do is to join His Excellency the President for mourning this departed soul of our hero, a Kenyan son, General Ole Nkaiserry. That's all what I can say. And on behalf of Kenyan workers, on behalf of my family, on behalf of myself, on behalf of the people where I stay in Ildamat, I just want to take this very important opportunity to say to the family, pole, and these are direct my condolences, and condolences that stems from a person who represents workers in Kenya, Africa, and globally. We are saddened by this demise, but we leave it to God.
Always laughing, with a lot of sense of humor. That is the bit that many Kenyans may not know, and that's the bit that some of us who knew him are going to miss the most. He always had laughter, he always had a smile, he always had a sense of humor. He was always laughing.
He was a great guy. Even when he became a minister, he would still come to the members' lounge in Parliament and spend time with us. He was still humble. He had time for every one of his colleagues, despite the huge tasks that he had as a minister. So we'll remember him very fondly.
I was a very, very soft man, very, very passionate man, and I'm sure you, even some of the pictures you could see, we were laughing and he was giving me a high five. And that's how I've been with every time we met. And even in his toughness, he had a very, very soft interior.
Was very friendly, even as he said no. And I tell our people, even the time we were engaging in IEBC reform demonstrations, we would still meet Nkaiserry, and he would not hesitate to remind us that it was all being done in the interest of the state. I remember joking with him to reduce the amount of pepper in the tear gas. There was a laughter. He was such a worthy friend to have on your side when you're facing an enemy.
And I remember him telling my party leader, "Mkubwa, ambia huyu kijana sasa waache kupiga kelele." That was like 1 month ago in a church function, in a burial, in a mass, in a requiem mass. He was a very kind-hearted man, and one time he also detained me for 5 days in Pangani, and I took it with stride, and I saw it as part of his national calling, and he wanted to keep peace and do things in a better way. But all that, he's been a good man. He's been a good politician when he was a member of ODM.
Tumefanya kazi serikali ya Jubilee tukiwa watu karibu sana, Na tumefanya mengi. Ni jenerali kabisa, mtu ambaye alijua kazi yake, jenerali ambaye ukipatia kazi ya interior na interior inataka mtu ambaye haogopi. Zote tumejionea kazi ya jenerali. This nation is going to miss a great man, a great Maasai leader.
Na mtazamaji, huko Nyeri pia kulikuwa na rambirambi nyingi kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, baadhi walisifia utendakazi wake.
I woke up in a sad news this morning of Nkaiserry's death. It's a sad moment for the whole country. It's a big blow, especially to the Jubilee people. And we hope for the best. Since election, we have only 30 days to go. And I'm sure we are also prepared for it, despite hiyo mashida yenye imetupata. And we are praying for the whole family and for the country to be in peace at this trying moment. And I wish the family all the best as they go through this. And also the president himself, I know it's a very trying moment for him and his deputy. Nawatakia wakati mwema na tuko pamoja nao.
It was a big shock for me and I believe this is the same case to every Nyerian and to every person who has been served by the CS. What I know is that we have lost a nationalist and a person who was ready to work to the unity of this country, which we hope it has been the agenda for the sitting government to unite every person in this country. And CS Nkaiserry has been a pillar towards that agenda. We now feel that the shoes that he has left is quite big for everybody, but believe God will provide a person who will be able to wear the same shoe. What we would want to say is that everybody, not only the Maa community, but every person in the country should become and preserve unity amongst Kenyans.
Na mimi ni mkaaji wa Nyeri, tuko na huzuni sana kwa huyo mzee. Saliku alikuwa anafanya kazi kwa njia mzuri, alikuwa na mapendeleo yote. Sasa tumepotelewa na mtu wa amani sana, sababu yule alikuwa na mapendeleo na mtu yeyote, na alikuwa anafanya kazi bila mapendeleo. Kwa hivyo tumesema Mwenyezi Mungu amweke pahali pema, na Mungu atumpe mwingine ambao atafuata nyayo yake, sababu tumepoteza mtu ya amani sana katika Kenya, na tuliko na amani na serikali ya Uhuru Kenyatta na Bwana Ruto. Tuna tena tunawapa pole sana kwa hiyo maneno yametokea. Kwa hivyo mimi nina huzuni sana kama mtu wa kaaji ya Nyeri, sababu hiyo mzee alikuwa mtu mwenye hatari sana kwa kazi mzuri, sababu kazi ya kulinda sisi alikuwa anafanya sana, na katika nchi mzima tunamtambua. Kwa hivyo tungesema Mungu atumpe mtu mwingine kama huyo, na Mungu amweke pahali pema.
Na mtazamaji, ni wakazi wa Nyeri wakimkumbuka waziri wa usalama Joseph Nkaiserry. Na basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejea na mahojiano naye Dismas Mokua ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Usiende mbali.